Mi nauliza kitu rahisi.
Mm.
Mbona waliita kikombe kikombe na si sahani, na nyinyi mkakuja mkafuata mkaanzanga kuita hivyo?
Kikombe iko na shimo.
Inasemekananga, eh?
Kwani ikiitwa sahani si sahani?
Sis- We sisikie.
Pana we ku differentiate sahani na kikombe. Kikombe ni kitu iko hivi, iko na shimo.
Eh,
Sahani ni kitu tu iko hivi, kitu kubwa alafu si deep.
ni juu ulipata ikiitwa kikombe, saa kwa akili yako unajuanga ukitajua tu hivi kikombe, unajua ni kikombe, ni kitu ya kunywa chai. Ukitajua sahani, unajua ni sahani.
Eh,
So ulikuwa unataka kama kikombe itwe sahani.
Si unaona? Mbona waliita kikombe kikombe?
Sijui ni kikombe.
fanya aje?
Hapana, mbona waliita
Wewe mbona unaitwa inches?
Kwa nini unaitwa waynchez?
kikombe?
Wewe unaitwa inches kwa nini?
Ni vile ni jina,
Hata hiyo ni jina.
Si hata hii ni jina.
but mbona mlifuata hiyo?
Na mbona watu walifuata kukuitanga wanche?
Wewe kwa nini ulizifuata hiyo waynchez?
Juu singekaa hivyo bila jina.
Kwani hata hiyo haiwezi kaa hivyo?
Hadi sasa tungekaa bila hiyo jina.
Shida sio hiyo.
Eh.
Mi nauliza, kwani ikiitwe kiti na si kitanda?
Ni kiti.
Hata kama inaitwa kitanda bado utaikalia. Kwani hii ikiitwa kitanda iwekwe hapa utakalia? Ati utasema he, hapana, hii ni kitanda siwezi keti.
Eh. Kila kitu iko na purpose yake. Hii ni ya kulalia.
Kwani huwezi lala kwa kiti wewe?
Sasa okay, mbona hii isitangwe kilalio? Or
Wewe huwezi lala kwa kiti.
Huwezi lala kwa kiti?
iitwe hapana, ama iitwe kisipio. As in, uachane tu na kusema kitanda.
Hey. Wewe huwezi lala kwa kiti.
Juu hii kapa ingeitwa kitanda, hii kapa ingeitwa kiti.
Juu unataka kuniambia kiti iko inaitwa kikitio.
Sasa hii kikalio, kilalio, kikulio, kikunywio. Lakini hii majina ingine nyinyi mnajua inamaanisha nini?
Kwa nini
Sikia na hiyo
Eh.
Mnajua ilitoka wapi?
sikia.
inakuuma?
Eh.
Si mimi inaniuma juu
Sisi tunafuata generation sisi.
Hiyo sikia.
nyinyi bado nyinyi ni wakoloni sana nyinyi.
Eh, cheki.
Mbona mnafuata vitu mlipata zikifanyika?
Na hiyo kikulio, kikunyio.
Eh,
Hiyo jina si uliikuta ama ni ume invent yako?
Eh, si uliikuta?
hapana, mi nasema
Si ulikuta hiyo kikulio?
Si umefunzwa?
ndio hiyo, ndio hiyo. Mi nawaambia sikatai, mi sikatai, lakini nasema mbona mlifuata hiyo?
Eh,
Si tungeiita hata, eh?
Si hadi kikulio ulifunzwa na mwalimu. Kwa nini unaifuata?
Mbona ile ingeitwa kiuno na ubaki ukijua ni sahani?
Hiyo kiuno ulifunzwa na nani? Si mwalimu. Na yeye alifunzwa na nani?
Ndio wewe unielewi, we ndakugonga, we unielewi kile nakwambia.
Hadi wewe unielewi. Hadi wewe unielewi.
Hii kiti hii, mbona ulifuata iitwe kiti?
Kwa nini ulijifuata unaitwa waynchez?
Alafu bado kuharibu sana, bado inaitwa chair.
we mbona? Eh?
Na najua uko na majina mbili pia, lakini mbona iitwe hivyo?
Sijui inakaa kiti.
Mbona ng'ombe ikaitwa ng'ombe ni kuitwa simba?
Na mbona giti kiti chair? We mbona ulipata inaitwa hivyo na ukafuata? Wewe unajua hiyo aya, wewe unajua hiyo jina ilitoka wapi?
Wewe unafuatanga gani? Wewe unafuatanga gani? Wewe unafuatanga gani?
Mimi najiuliza juu nimejiuliza leo nikajiuliza, mbona inaitangwa hivyo?
Ah ah. Haya. Na wewe unafuatanga gani?
Wajua uzuri kabla ujiulize tulikuwa tumejiuliza
Mbona inaitangwa hivyo?
Na wewe unafuatanga gani?
kitambo.
Wacha kuniuliza mimi kwanza nijibu.
Mimi nakuuliza wewe, wewe
Eh,
Unaona ukishanijibu ikuwe correct, mi nitakusikiza.
ni jibu. Eh,
Lakini mbona wewe ulipata kiti ni kiti, kitanda ni kitanda na ukafuata na ujui hiyo jina hata ilitoka wapi na maanisha nini?
Eh.
Wewe ulipata vitabu zimetengenezwa ukajua inaitangwa kiti, kitanda.
unatumia macho tu.
Kiti ni chair na kitanda ni bed for sleeping, yani ni kitanda ya kulala.
Uko na swali.
Chair is chair for cheating.
Uko na swali.
Chair uliza.
is leader.
Hadi wewe unajua je inaitwa chair?
Hizo majina zote si hata ulizikuta.
Eh.
Ndio nauliza, mbona mlizifuata mkakataa kuita kiti kitanda na kitanda kiti?
Uoni uoni inakaa kitanda, uoni inakaa kiti.
We mbona ulizaliwa ukaitwa man? Haungeitwa woman na usurvive?
Juu mimi ni man ama man.
Man inamaanisha nini?
Mwanaume.
Ulipata imeandikwa.
Ulikuwa unataka kuitwa mwanamke.
Hapana, saa hii ingekuwa mwanamke ni ngoja nikuulize, ingekuwa mwanamke ni mwanamke na mwanaume ni mwanaume. Ah, hapana, ngoja unanichanganya.
Kwani tuko aje?
Ungepata mwanamke anaitwa mwanaume na mwanaume anaitwa mwanamke. Pale ungekuanga unajua wewe ni hapana.
Mwanaume.
Mwanaume ako na ndevu.
Kwani wacha, najua unakataa nisikwambie uko na umama. Mbona hii kitu ulipata ikiitwa kikombe na hii sahani ukapata ni sahani?
Sijui ni kitu kukulia na kukunyia.
Sasa ile ingekuwa inaitwa sahani, ingekuwa inaitwa kikombe na unajua hiyo ni kitu ya kukulia, lakini juu ulipata inaitwa hivyo ukafuata hivyo, alafu mbona usiniambie nyi
Ulikuwa unataka kwenda nini yako? Si uende generation yako basi.
bado umekoloniziwa akili na mjuangi?
Enda generation yako, enda generation yako.
Mimi nakwambia wewe unda vitu zako alafu
Nitaenda aje?
Eh, usiite majina.
zipe jina.